Bwana Yesu asifiwe, rafiki zangu, watu wa Mungu, na wasalimu tena katika pendo la Yesu. Ni wako wa siku zote, mpendwa wako, ndugu yako, dada yako, mtoto wako, mama yako. Nina matumaini kuwa kwamba upo salama, na mshukuru Mungu pia kunipa nafasi na neema ya kuweza kuwepo tena mbele zako kwa muda huu, kwa majira haya, ya kwa wakati wako utakapoweza kunisikiliza, ili kabisa niweze kuachilia chochote hapa ili kiweze kufanyika kuwa faida kwetu sote kama jinsi kilivyo faida kwangu na pia kiweze kuwa faida kwako. Wapendwa, wachuuzi wanapochuuza si kwa faida zao wenyewe, na sisi pia tunaokula na tunaokwenda kuwanunulia pia tunafaidika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na pia tunapookoka na tunapopewa haya tunayokuja kuyaachilia hapa, si kwa faida yetu wenyewe, bali ni kwa faida ya dunia nzima. Mungu hajatupa kwa ajili yetu tu, lakini Mungu ametupa ili sisi tufikishe ujumbe kwa ulimwengu kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu. Nitakuwa na somo ambalo nitakalo kuwa nalo katika mtandao wetu huu, ambalo ni somo linalohusu maombi, ni somo linalohusu maombi, na pia ndani ya somo letu la maombi mna aina 21 ya maombi. Aina 21, aina 21 ya maombi. Hilo ndilo somo nitakaloweza kuliachilia hapa. Mungu atakaponipa neema na kibali, naamini nitaweza kuyafanikisha katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo nikukaribishi. Hivyo nikuambie kuwa kwamba fuatana pamoja nami. Hivyo nikuambie kuwa kwamba kuwa tayari kupokea kile ambacho Bwana amekiweka ndani mwangu ili niweze kukuletea. Naamini utafaidika, utajifunza, utaelimika na utakuwa mwombezi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana, na utajua ni maombi gani unatakiwa uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninataka kuja kuingia katika utangulizi wa somo letu ambalo nitakalo kuja nalo. Utangulizi wetu ni baadhi ya maswali mengi sana ambayo watu wengi wanajiuliza. Hata mimi wakati nilipokuwa katika hali ya kuanza kuomba, nilikuwa na maswali kama na haya. Nilikuwa sina majibu, nilikuwa sielewi nianzie wapi, nilikuwa sielewi nawezaje kuyapanga maombi yangu. Bwana Yesu atusaidie sana, lakini kwa msaada wa Mungu basi naamini wewe utajifunza, utapokea maswali yako unayojiuliza mara kwa mara yatakuwa yamepata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangulizi wetu unasema hivi: nawezaje kuyapanga maombi yangu? Nawezaje kupanga maombi yangu? Maombi yangu nawezaje kuyapanga? Kabla ya sijaingia kwenye maombi, naweza kutangulia na nini? Kabla sijaanza maombi, ni kitu gani ambacho nitakachoanza nacho? Ili niweze kuingia kwa maombi, natakiwa nianze na kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla ya kwenda huko, nitaweza kukuachia mistari inayotuonesha kwa habari ya maombi ndani ya Biblia. Kitabu cha kwanza ni kitabu kile cha Yeremia ambacho kinatuambia kuwa kwamba tumuite naye atatuitika. Hiyo ni password ambayo Mungu kabisa anataka tuombe, anataka twende mbele zake, anataka tumuite. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 33 mstari wake wa 3. Bwana anatutaka tumuite, Bwana anatutaka tumuombe, Bwana anatutaka twende mbele zake, naye atatuonesha yale yaliyoshindikana, yale yaliyo magumu kwetu, yale tusiyoyaweza na tusiyoyajua. Anatualika, anatuita twende mbele zake, naye atatuambia. Kitabu cha pili ni Mathayo 7:7. Anatuambia tuombe, tubishe, tutafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Kitabu cha tatu ni Isaya 43 mstari wake wa 26, ambapo Bwana anatutaka tupeleke haja zetu zile ambazo ni zenye nguvu, zile haja ambazo zimetushinda, yale mahitaji ambayo ni magumu, yale ambayo tumezunguka nayo huko kote wanadamu wameshindwa. Mpendwa, ni hayo ambayo Mungu anataka tuyapeleke mbele zake, naye atakwenda kututendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie katika hali ya kumuomba Mungu, tusiende peke yetu, ili twende na Bwana katika somo letu hili jipya ambalo tumeanza nalo. Tumwalike Bwana. Takatifu Bwana wa majeshi, Mungu unayeishi juu ya vilele vya mbingu, tunasema ni asante na shukurani kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupea, kibali kingine kabisa ambacho umekiachilia kwangu, ili nisimame mimi pamoja na msikilizaji wangu tuweze kuyapana maneno yako. Roho Mtakatifu mwenye kazi, Roho Mtakatifu msaidizi, Roho Mtakatifu kiongozi, Roho Mtakatifu mwalimu, Roho Mtakatifu ajuaye yote, tunamwalika awe pamoja nasi katika hili somo, atembee nasi katika hili somo, atuongoze tusiende peke yetu, aniongoze mimi mtoa somo na amuongoze pia msikilizaji wangu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, maana huyu ndiye uliyetuachia tuweze kumuita. Asante kwa sababu Baba, somo hili litafanyika kuwa baraka na msaada kwa walio wengi. Somo hili tutalifanikisha kuliachia mahali hapa, na walio wengi wataelimika na kujifunza. Kwa uweza wa jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari nimekwisha kukuachia vitabu ambavyo vinaturuhusu kwenda mbele za Mungu. Nimesema utangulizi wa somo letu litakalotuingiza kwenye aina 21 ya maombi. Utangulizi wetu unataka kutuambia hivi: kabla sijaingia kwa maombi, ninatakiwa nifanye nini? Nianze na nini? Mwanzo iwe nini ili niende katika hali ya kuingia kwa maombi? Kuna mwanzo. Ndo huu sasa ambao ninakuja kuletea. Jambo la kwanza mpendwa, ni kumwalika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza mpendwa, jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni lazima ujikabidhi kwa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye ajuaye kuomba, yeye ndiye atusaidiaye katika madhaifu yetu, kwa sababu sisi hatujui kuomba kama vile itupasavyo kuomba, hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini yeye Roho wa Bwana anajua kuomba kama jinsi Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile Warumi 8:26. Kabla kabisa, lazima wewe unayeingia katika hali ya maombi ujikabidhi kwa Roho Mtakatifu, umtake Roho Mtakatifu, umuite Roho Mtakatifu, umsii Roho Mtakatifu ili aje akusaidie katika maombi unayokwenda kuyaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili unaweza ukalifanya unapokuwa pale sehemu yako ya maombi, hata unaweza ukalifanya, mfano utakuwa na maombi kesho asubuhi, unaweza ukaanza kujikabidhi tu kwa Roho Mtakatifu hata usiku, ukamwambia Roho wa Bwana, nitangulie, Roho wa Bwana kuwa pamoja nami, Roho wa Bwana tazama hiki ninachoenda nacho, Roho wa Bwana peke yangu siwezi, Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana uwe pamoja nami, Roho wa Bwana uniwezeshe. Unaanza kujikabidhi kwa Roho Mtakatifu kabla unajikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kulifanya, omba Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu apate kukufahamisha ni kitu gani unatakiwa kukiombea. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema ni yeye ndiye ajuaye kuomba kama ipasavyo. Ni lazima umwambie akufahamishe kile ambacho unatakiwa kukiombea. Wakati mwingine tunaingia kwa maombi, lakini tunaingia tu kivyetu. Hatuna ufahamu, hatujui ni kitu gani kinachotupasa kukiombea. Hatujui kwa wakati ule Mungu ametuandalia nini, Mungu anataka tupokee nini kwa ule wakati. Sisi tunaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukimuomba Roho Mtakatifu atupe ufahamu, atupe akili, atuongoze katika kile tunachotaka kwenda kukiomba, atupe ufahamu ni kitu gani tunatakiwa kukiombea. Mpendwa, Roho Mtakatifu atatufahamisha. Roho Mtakatifu atatuambia kuwa kwamba hapana, unatakiwa leo uende na hili ombi, unatakiwa leo usimame na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ufahamu ambao utakao muomba Roho Mtakatifu, ufahamu ambao utakao muomba Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni muda, muda wako wa maombi, muda wa maombi. Jua kuwa kwamba muda wako wa maombi utakuwa ni muda gani. Utafanya masaa 2, utafanya masaa 3, utafanya masaa 4, utafanya lisali moja, ni siku 3, ni masaa 12. Jua muda wako wa maombi ni muda wa saa ngapi, ni muda wa masaa mangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumwomba Roho Mtakatifu kama utaomba kwa kufunga, kama utaomba kwa kula, kwa masaa, ni hivyo. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulijue tunapoingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kujua katika ufahamu, Roho Mtakatifu akwambie ni kitu gani ambacho unatakiwa uombee, ni swala gani, linahusu nini unalotakiwa kuliombea. Ujue kuwa kwamba ni swala gani ambalo unatakiwa uliombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombee kitu gani? Mahitaji ni mengi sana. Wanadamu tuna mahitaji mengi sana, na mahitaji yetu yote hatuwezi kuenenda nayo kwa Mungu, lakini tumuombe Roho Mtakatifu atuambie ni kitu gani tunatakiwa kukiombea. Tunatakiwa kuombea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo letu lingine ambalo ni jambo la pili, tunatakiwa tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuomba, kunena kwa lugha. Roho wa Bwana atujaze ili tunene kwa lugha, ili tuombe maombi ya kunena kwa lugha. Wapendwa, maombi ya kunena kwa lugha. Mtu anayenena kwa lugha asemezani na watu, bali anasemezana na Mungu. Na kweli hili nimeliona, mpendwa. Wakati mwingine maombi yetu yanashindwa kupata majibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata lugha zetu mbinguni hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunaliona pia hapa tunapoishi tu duniani. Mfano, wewe unakutana na mtu anayeongea Kiingereza, wewe hujui kuongea Kiingereza, mtaelewanaje? Na hivyo ndivyo tulivyo pia kwa Mungu. Lakini mtu unapokuwa unanena kwa lugha, mpendwa, Roho anapokujaza na unanena, maombi yako yanakuwa ya kunena kwa lugha. Hayo maombi yanapenya na yana urahisi sana wa kuingia mbinguni, kwa sababu unasemezana na Mungu. Neno la Mungu katika kitabu kile ambacho ni cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake ule wa pili. Mtu anayenena kwa lugha, mpendwa, asemezani na mtu yeyote, bali anasemezana na Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Omba Roho Mtakatifu akujaze ili uombe maombi ya kunena kwa lugha. Uwe unasemezana na Baba wa mbinguni. Mahitaji yako yapeleke kwa lugha ili yawe na nafasi ya kupenya na kumfikia yeye unayemwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atupe neema ya kunena kwa lugha. Tunene kwa lugha, tuombe maombi ya kunena kwa lugha ili tusikike mbinguni. Roho Mtakatifu atujaze, tufurike neema ili maneno yetu yamfikie yeye tunayemwita. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wanasemaga kuwa kwamba Mungu anasikiaga lugha zote. Hata huku kubazungu kwenye tuko, hata tunaweza tunaelewaga babubu, lakini kuna kwaga vingine vitatupita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayenena kwa lugha anasemezana na Mungu, asemi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayenena kwa lugha asemezani na mwanadamu, bali anasemezana na Mungu. Imagine maombi yako unasemezana na Mungu. Unaomba maombi yako direct ukisemezana na Mungu. Nani atazuia hayo maombi? Hata shetani hawezi akayazuia. Hata huyo mfalme wa anga asimame kiasi gani, hawezi akayazuia hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yaliyo na mpenyo. Ni maombi yanayopenya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8 mstari wake ule wa 27. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa uwaombea watakatifu kama atakavyo Mungu. Unasikia? Roho Mtakatifu anatuombea yeye kama jinsi Mungu atakavyo. Haleluya. Maombi yetu hayatakuwa ya mikato mikato. Maombi yetu hayatakuwa ya kubabaisha. Maombi yetu hayatakuwa ni maombi ya kupapasa, lakini ni maombi yaliyo direct. Haleluya. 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 Hilo ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ni mambo utakayoweza kuanza nayo. Hayo ni mambo ambayo utaanza kumsihi Mungu kabla ya kuingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuomba unatakiwa ufanye nini? Kabla ya kuomba unatakiwa ufanye nini? Kabla ya kuomba, mpendwa, unatakiwa usamehe. Kabla ya kuomba unatakiwa usamehe. Usiende ukaingia kwa maombi na umebeba watu kwa moyo. Usiende ukaingia kwa maombi na umejaa manunguniko na masikitiko. Usiende ukaingia kwa maombi na kuna watu unaokasirikiana nao. Kuna watu ambao usiku mligombana nao, mlikorofishana nao. No, hayo maombi hayatasikika, hayo maombi hayatafika, hayo maombi hayatajibiwa. Kwa sababu neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linatuambia tusamee ili na sisi Baba wa mbinguni apate kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 11:25, Yohana 15:9, Yohana 12:13. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kusamea. Tujifunze sana kusamea, tujifunze sana kusamea, litatusaidia. Jambo la pili, tembea katika utakatifu. Watu wengi tunaingia kwa maombi na tuna vimazambi, maisha yetu ni machafu, hayampendezi Mungu, vimatabia vyetu, viali vyetu, vimatendo vyetu havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kuishi katika maisha matakatifu. Jitahidi kuishi katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 66, 66 Zaburi mstari wake wa 18. Isaya 59:1 ile yake 2, Yakobo 5 mstari wake ule wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu la kufanya, maombi yako yaendane na rehema. Maombi yako yaendane na rehema. Rehema ni jambo ambalo linaongeza imani moyoni mwako. Rehema ni jambo ambalo litakaloweza kukuongezea imani ndani mwako. Unaongezewa imani ya kukusaidia kuvumbua mapenzi ya Mungu kwako. Unaona, maombi ya rehema ni maombi ambayo yanatusaidia imani ya kugundua mapenzi ya Mungu kwangu ni nini. Mungu anapenda nini kwangu? Mungu ameahidi nini kwangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Marko 11:22 mpaka 24, Yakobo 1:6 hadi ile yake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne la kufanya, kuomba kwa moyo wako wote. Omba kwa moyo wako wote. Omba ukiwa umemaanisha. Omba mawazo yako yakawe yametulia kwenye maombi. Omba ukiwa na ukimya na utulivu ili uweze kusikia Mungu atasema nini. Uwe na utulivu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako wote uelekeze kwa Bwana. Moyo wako wote utoe kwa Bwana. So huku unaomba, huku unafikiri ulivyoviacha kunyumba. Unafikiria waliokuwa na madeni yako. Unafikiria waliokuuzi. Unafikiria yaliyopita jana. Moyo wako wote uelekeze katika hali ya maombi. Yakobo 5:17, 18. Tufanye kama jinsi alivyoomba kwa bidii na kwa moyo mtumishi wa Mungu Eliya. Jambo la tano la kufanya, uombe katika jina la Yesu. Usiombe katika jina la nabii, usiombe katika jina la mtume, usiombe katika jina la mtu mwingine, lakini uombe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana hilo ndilo jina tulilolipewa litupasalo kutuokoa. Hilo ndilo jina tulilolipewa, tukiomba kwa hilo jina tunapokea mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14:13, Marko 16:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita ambalo natakiwa kulifanya, jambo la sita ambalo natakiwa kulifanya unapoenda kwa maombi, ongea na milima, uongee na milima yote inayokusumbua, milima yote iliyoko mbele yako uweze kuongea nayo. Uiambie leo milima itaanguka. Ambia leo milima, mmekaa mbele zangu siku nyingi, lakini leo ninaongea na nyinyi, hamna nafasi katika maisha yangu. Leo mtavunjika, leo mtaharibika, leo mtabomoka kwa uweza wa jina la Yesu. Milima mtawang'oa na kwenda kuwatosa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Marko 11:23, Mathayo 8:26. Ongea na milima, uongee na milima yote inayokuzunguka. Milima ni nyingi sana inayotusumbua. Milima ni nyingi sana ambavyo ni vizuizi. Tunashindwa kupanda, tunashindwa kuendelea, tunashindwa kuvuka kwa sababu ya milima iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba utakaloweza kulifahamu unapoenda katika maombi, mpendwa, uwe na imani ndani yako kuwa kwamba kile unachokwenda kukiomba Mungu ni mwaminifu, atakwenda kukujibu na utakwenda kupokea mahitaji ya majibu yako. Uamini ndani ya moyo wako. Uwe na imani unapomwendea Mungu kuwa kwamba Mungu yupo na ninachokwenda kukiomba Mungu ana uwezo wa kunipa. Usiende na mashaka, usiende na nia mbili, usiende na wasiwasi ukisema ah, kweli Mungu atanitendea, ah, kweli nitakipokea kinachokwenda kukiomba. Uwe na imani, ujue kwamba Mungu uliye naye ni muweza, ana nguvu, anaweza kutenda lolote pasipokuwa na mtu awezaye kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Marko 11 11 Marko 23-24. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema katika kitabu kile cha Waebrania 11 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu lazima tuamini yupo, lazima pia tuamini kila tunachokwenda kukiomba Mungu atakwenda kututendea. Tuwe na imani. Tunapoenda mbele za Mungu bila imani hatuwezi tukampendeza na hatuwezi tukapata majibu ya kile tunachokwenda kukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane katika maandalizi yako ya kuingia katika hali ya maombi, Unatakiwa pia uweze kumshukuru Mungu. Unatakiwa umshukuru Mungu katika kila hali, katika mambo yote unayoyapitia, katika mambo yote unayoyaona. Lazima umshukuru Mungu kwanza. Urudishe shukurani kwa Mungu kwa kukupa neema hiyo ya kuingia kwa maombi, kwa kukupa uhai ulionao, kwa kukupa mambo yote unayokuwa nayo, pamoja na changamoto, lakini kuna mazuri ambayo Bwana anayotutendea. Pamoja na huzuni, lakini hata uhai pia tulionao unatutosha kumshukuru Mungu. Maana tunapoenda kuomba, wapendwa, hakuna maiti anayekuja kuomba, hayupo tena, maana amenyamaza kimya. Neno linasema katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 9, mtumishi wa Mungu Sulemani anatuambia kuwa kwamba waliokufa hawana ijara lolote tena huku duniani, maana kumbukumbu zao zimesaulikiwa. Kama walikuwa na mali, kama walikuwa na vitu, wao wakumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaenda mbele za Mungu tukimtaka Bwana kwa sababu gani? Bado tuna uhai, tuna pumzi ya Mungu inayofanya kazi ndani mwetu. Kumbe ni lazima tumshukuru Mungu katika kila hali, katika mambo yote, lazima tumshukuru Mungu. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Wafilipi 4:6 na ile yake 7. Anatuambia kwa kumshukuru, kwa kusali na dua zetu zijulikane mbele zake, haja zetu zijulikane mbele zake. Kwa hiyo ni lazima tuweze kumshukuru Mungu. Usiombe bila kumshukuru Mungu. Usiingie kwa maombi na hujamshukuru Mungu, hapana. Lazima umshukuru Mungu, lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la 9, unapokuwa katika maombi, mpendwa, jambo la kujua, jambo la kufahamu pia, unatakiwa uwe mvumilivu. Unapoomba kweli, imani unayo, unatakiwa kuwa kwamba uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa kuvumilia, wa kujua kuwa kwamba tayari nimeomba na Mungu atakwenda kunijibu. Luka 11:8 mstari wake, Luka 11 mstari wake wa 8 hadi ule wake wa 10. Luka huyo huyo 18:1 mpaka ile 7, Waebrania 6 ile yake 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe wavumilivu. Hata Yakobo pia anatuambia hivyo, na Zaburi pia anatuambia hivyo. Mtu yeyote anapokwenda kupanda, ametoa mfano wa mkulima. Mtu yeyote anayekwenda kulima, unakuwa ni wakati wa mateso, wa machozi, wa maumivu, wa kunyeshewa na mvua, lakini mavuno yanapokuja anayavuna kwa furaha. Muda wa kupanda ni muda wa kuvumilia, ni muda wa kungoja, ni muda wa kusubiri, ni muda wa kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe wapole. Jambo la 10, ongeza nguvu za maombi kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nguvu zako za kuomba uziongeze katika hali ya mafungo. Uwe mtu wa mafungo, uwe mtu wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tutake sana vifungo, tusiwe watu tu wa kuomba maombi ya dakika 2, lisali moja, masaa mawili. Vifungo pia vinatusaidia. Kweli wapendwa, katika hali ya kufunga mtu anakuwa na nguvu za upekee. Mtu anakuwa na nguvu za upekee. Wapendwa, hili nililiona, nimekuwa na experience katika mambo haya mawili. Kuomba tu maombi haya ya kawaida na kuomba maombi ya kufunga sana. Wapendwa, ni mambo mawili sana yaliyo na utofauti. Kweli mtu anayefunga mara kwa mara ni mtu ambaye anakuwa na nguvu, ni mtu ambaye anaongozwa sana na Mungu, ni mtu ambaye anapokea mambo mengi sana kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyaona. Wapendwa, siku za nyuma nilikuwa na utaratibu wa maombi niliokuwa ninaufanya. Kwa wiki nilikuwa na siku 3 za kufunga. Kwa wiki nilikuwa, kila wiki nilikuwa na siku 3 za kufunga kabisa kabisa, na Mungu alinitumia sana, na Mungu alinionyesha mambo mengi sana, na nilikuwa vizuri sana kiroho, nilikuwa na nguvu nyingi sana za kiroho kabisa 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 kabisa. Hata nilikuwa na mambo mengi sana ambayo Mungu alikuwa amenifundisha kujitenga nayo kabisa kabisa. Nilikuwa ninafika hata mahali mpendwa, nikitaka kuongea kinywa changu hiki kilikuwa kinafungwa. Kinywa changu kilikuwa kinafungwa, sintaweza kuongea kabisa, mdomo wangu unafungwa ili nisiweze kuongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnaweza mkasema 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 mkafikiri siko pamoja na nyinyi, lakini nipo na natamani niseme, lakini kinywa changu kinafungwa ili nisiongee. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana tena wakati ule Mungu anirudishie tena ile neema. Mungu anirudishie tena ile neema, maana nilichezea. Nilichezea, mambo yalikuwa mengi sana, mambo yalinibana na nikazubaa kabisa, nikatoka nikaachana na hiyo hali. Ni kama kabisa niliyumba, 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 lakini Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Naamini ataendelea tena kunipa hizo nguvu na atanirudishia tena hiyo neema kwa uweza wa jina lake. Taka sana kufunga mpendwa. Uwezi ukapokea nguvu usipokuwa mtu wa maombi ya mafungo. Usipojipangia mpendwa, usipokuwa na mpango wa maombi ya kufunga. Unaombaga tu asubuhi unaisha, mchana tu unaisha. Hapana. Funga siku 2, funga siku 3. Mtafute kabisa Bwana, kuwa na muda mwingi wa vifungo ukiwa pamoja na Bwana. Utaona kwa kiasi gani Mungu atakutumia. Utaona kwa kiasi gani Mungu ataongea na wewe. Utaona kwa kiasi gani Mungu atakupa nguvu za upekee za kufanya hata matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri pia utaupata, utapata ujasiri. Utalijua neno la Mungu kwa kina. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe muda wote. Utapokea maujumbe kutoka kwa Bwana. Utapokea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, sura yote ya Isaya ya 58. 58 Isaya, unaweza ukasoma hiyo sura. Mathayo sura yake ni ya 9 mstari wa 15, Mathayo 17 na 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linatuambia yapo mengine hayawezi kutoka mpaka ni kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali zetu zingine kubadilika ni mpaka tuwe watu wa vifungo. Tuwe watu ambao tunataka maombi ya vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la 11 la kufanya, omba kwa mzigo. Unapokuwa katika hali ya maombi, ujisikie ndani mwako muna mzigo wa kuomba. Na huu mzigo mpendwa unaupata mahali ambapo unakuwa na maombi sana ya mafungo. Wapendwa, mimi wakati mwingine nilikuwa ninasimama hata usiku wa saa 9, hata usiku wa saa 8. Ninasikia tu niombe. Ndani mwangu muna ule mzigo wa maombi. Ndani mwangu muna ule uzito unaonitaka niombe. Nitaamka, siwezi nikakaa kitandani, lazima niamke. Nende nikaushushe ule mzigo uliomo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mchana mpendwa, lazima nitaomba. Maana ndani yangu kuna mzigo, kuna uzito unataka niutoe niupeleke mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Omba kwa mzigo. Ndani mwako nasikia muna mzigo, uombee watu, uwakilishe watu mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo 20:34, Zaburi 34 mstari wake ule wa 18. Jambo la kufanya, jambo la 12, uombe ndani ya siri. Uombe katika usiri. Maombi sio tangazo, maombi sio kutangazia watu. Wapendwa, wakati ambapo mimi nilikuwa katika hali ya mfungo, wakati mwingine hata mume wangu alikuwa haelewi kama mimi niko kwa mfungo, alikuwa hajui. Tutashinda, tutakaa, tutacheka, lakini mimi niko kwa maombi. Muda wa maombi ukifika, lazima nitaenda nakaa naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa siri. Ingia sirini, Uwe ndani ya siri, uingie katika chumba chako cha siri, uombe kwa moyo. Chumba chako cha siri ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe tangazo. Baba yako aliyoko mbinguni ndiye anayetakiwa ajue kuwa kwamba mtoto wangu leo tuko naye kwa mawasiliano, mtoto wangu leo tuko naye pamoja kwa maunganiko ya mimi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuomba kwa matangazo, sio kuomba kwa kujulisha watu wote kuwa kwamba leo tutaomba. Haya ni maombi yako binafsi, sio matangazo, sio mabango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzigo ulionao, ni siri yako wewe na Mungu. Yeye aliyoko sirini pia atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, weka wazi maombi yako mbele za Mungu. Jambo la 13, uwe na uwazi wa maombi yako mbele za Mungu. Usiwe na maombi ya kuficha ficha. Weka wazi, Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Na tunapoenda kumpelekea shida zetu lazima tuweke wazi. Baba, ni hiki kinachotusumbua. Baba, ni hiki kinachonitatiza. Baba, ninakuja mbele zako na ni hiki ambacho ninachokileta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Weka maombi yako wazi. Usiviche. Usiende na uoga mbele za baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni njala, mwambie baba ni njala. Kama ni mtoto, mwambie baba ni mtoto njoo nataka. Kama ni bwana, mwambie baba huyu bwana yangu a. Kama ni huduma, mwambie baba hii huduma yenyewe ulinipa hata siko naielewa baba, unataka nini? Nionekanie baba yangu, kuya angalia jinsi huduma inanifanya. Weka wazi maombi yako yawe wazi mbele za Mungu. Mathayo ile yake 4:29 mpaka 31. Mathayo 4:29 31. Jambo la 14, mpinge shetani na mitego yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpige shetani, tumpige shetani, tumpinge shetani, yeye pamoja na mambo yake, yeye pamoja na mitego yake, yeye pamoja na vyovyote vile ambavyo anaweza kuja kuvinua kwetu. Tumpinge, tumkatae, tumwambie shetani hauna nafasi. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tumehamishwa kutoka kwako na kuingizwa katika nuru ya pendo la Yesu. Sisi si mali yako, bali sisi ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkatae shetani, mpinge, mfukuze, muondoe katika anga lako, muondoe katika njia yako, muondoe katika akili zako na katika fahamu zako, mfukuze kabisa atoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wake ni wa 3 na ule wake wa 5. Yakobo 4 mstari wake wa 6 na ule wake wa 8. Wa Efeso 6 mstari wake ule ambao ni wa 10. Mpige shetani, mteketeze, mkatae, muondoe katika anga lako, mfukuze, msambaratishe, atoke kabisa katika anga lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ni jambo la 14 ambalo unatakiwa ulifanye. Jambo la 14. Jambo la 15. Jambo la 15 linataka kutufundisha tusiwe watu wa kurudia rudia maombi yetu. Tusiwe watu wa kurudirudi maombi, wapendwa. Watu wa kurudilia rudilia maombi, no. Omba tu lile uliloliomba liombe. Sio mie baba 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 mie hivi baba mie hivi baba mie hivi. Sema tu wazi, sema tu bien. Acha kurudilia rudilia. Weka wazi, Mungu ni baba yako kama gisi nilisema mbele. Mungu ni baba, mwambie baba mimi tatizo ni hili, ndilo linalonisumbua. Na yeye aliyeko mbinguni ajibuye anasikia na kuona. Mathayo 6 mstari wake ule ambapo ni wa 7, Luka 20 na mstari wake ule wa 47. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la 16 la kufanya, jambo la 16 la kufanya, usitafute furaha yako, Watu wengi sana tunaenda kwa maombi, lakini tukitafuta tu furaha zetu, tukitafuta tu kwamba Mungu akitutendea bataniona, Mungu akinipa kazi batanikoma, batanijua. Hamuna intérêt ya Mungu mule. Maombi yako isiwe tu ya furaha yako, lakini tafuta pia intérêt ya Mungu ionekane mu maombi yako. Mungu akuwe na intérêt ndani ya maombi yenye uko naomba. Tafuta pia intérêt ya Mungu. Intérêt ya Mungu itatoka wapi mu maombi yako? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno katika kitabu kile cha Samueli, kitabu kile cha Samueli ambacho ni habari za Ana ambaye pia ni mama yake ya Samueli. Wakati alipokuwa katika hali ya uhitaji wa kutafuta mtoto, maombi yake alitafuta intérêt ya Mungu, hakutafuta furaha yake. Pamoja alikuwa ni tasa na Penina anamtukana, lakini pia alitaka intérêt ya Mungu ndani ya maombi yake. Akamwambia Bwana, ukinipa mtoto wa kiume kweli atakuwa mtumishi wako, nitakupa kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapata intérêt mu maombi ya Ana. Mungu anapata mtumishi mu maombi ya Ana. Mungu anasema nini? Acha nimpatie huyu mtu, nimpatie Ana Samueli juu nijipatie mtumishi. Na kweli Mungu alikuja kuona katika Israeli wakati ule, Mungu alikuwa hana mtu tena wa kusema naye. Ukimya ulikuwepo. Eli tayari amezeeka, watoto wa Eli na wenyewe ndo kama hivyo. Mungu akasema ngoja nimpatie Ana huyu mtoto, atakuja kuwa pahali ya Eli katika hali ya utumishi. Mungu akajipatia Samueli kutoka kwa Ana. Usitafute tu furaha yako kusema aseme nikipata wataniona, watanijua, watanitambua kuwa kwamba mimi ni nani. Tafuta utukufu wa Mungu, usitafute utukufu wako. Tafuta Mungu kutukuzwa ndani ya hitaji lako, usitafute weye kutukuzwa. Hapana. Kama vile jinsi Eliya alivyoomba katikati ya miungu ya Baali, akasema Mungu na ujulikane kuwa kwamba wewe ndiye Mungu. Na kweli Mungu akajijulisha. Mungu alijitukuza kupitia maombi ya Eliya. Eliya hakutafuta faida yake, hakutafuta furaha yake wamjue kuwa kwamba yeye ndio nabii wa kutisha. Lakini alitafuta Mungu ajulikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi mifano ambayo naweza nikaileta ndani ya Biblia. Ni wengi sana waliotafuta utukufu wa Mungu ndani ya maombi yao, wakutafuta utukufu wao au wakutafuta furaha yao. Yakobo anatuambia hatupati kwa sababu tunataka vile tunavyoviomba tuvitumie kwa tamaa zetu tu. Ndio maana tuko tunaomba. Unatamani Mungu akupe gari juu kipata gari urushie watu vumbi, urushie watu matope. Bwana Yesu atusaidie sana. No, hakuna intérêt ya Mungu pale. Lomba Mungu akupe mali, utamtolea sadaka, utamjengea, utanunua vyombo vya kanisani, utanunua viti vya kanisani. Mungu atakubariki. Mungu akupe gari, gari utabeba hata watu kuwapeleka kwa Mungu. Utaitoa kuwa kama msaada wa usafirishaji, wa kusafirisha watu wa Mungu, kuwapeleka katika makusanyiko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo ya maombi. Maeneo ya maombi ni yapi? Maeneo ya maombi ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo yetu ya maombi sisi na Mungu, wapendwa, ni kutafuta ushirika wetu na Mungu. Hilo ni jambo la muhimu. Tafuta mahusiano yako na Mungu, tafuta ushirika wako na Mungu, ili utakapoenda mbele za Mungu akusikie, akuone, aone yale unayoyapitia, kwa sababu uko na mahusiano naye, uko na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wetu na Mungu unakuja pale tunapojitakasa, tunapotengeneza maisha yetu, tunapotaka msamaha kwake, tunaposhuka na kutubu dhambi zetu na makosa yetu. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ambayo ni ile ya 7. Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wake wa 7 mpaka ule wake wa 10. Zaburi ya 139 na mstari wake ule ni wa 23 mpaka wa 24.
Na 4. Omba, taka msamaha wa dhambi zako kwa Bwana. Taka Bwana kwanza akusamehe dhambi zako. Taka kusamehewa na Bwana dhambi zako, ili maombi yako yapenye, ili maombi yako yapate kibali, ili maombi yako yakubaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza katika maeneo ya maombi. Ni muhimu sana. Hauwezi ingia kwa maombi na hujaomba msamaha, au hujatengeneza na Mungu. Hilo ni la kwanza na ni la muhimu sana. Jambo la pili, omba Roho Mtakatifu. Uombe Roho Mtakatifu kama jinsi tulivyosema, akusaidie kuomba kwa kunena kwa lugha. Akutie nguvu unene kwa lugha. Neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake ule wa pili na ule wake wa 4, wa 4b na ule wake wa 4a. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 14 mstari wake ule ambao ni wa pili na ule wake pia wa 4, hiyo hiyo 14, 14 mstari wake ule wa 4 lakini yake a. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sana nisome. Labda unaweza ukasema, mbona umesema sema tu hata hukusoma neno. Lakini sikutaka sana kwenda mbali kwa sababu najua nikisoma soma maandiko ni mengi, usiku utaingia. Nasoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 mstari wake wa pili, neno la Mungu linasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unasikia? Hakuna mtu anayesikia, bali ananena mambo ya siri yeye na roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile 14 mstari wake wa 4 ile yake inasema hivi: yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anenaye kwa lugha unajijenga nafsi yako. Take sana Roho Mtakatifu. Taka sana Roho Mtakatifu. Taka sana Roho Mtakatifu. Maana utakuwa unasemezana na Mungu. Utakuwa unaomba mambo ya siri ya wewe na Mungu wako. Mambo ya siri ya wewe na Roho Mtakatifu aliyomo ndani yako, ambaye ndiye Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ndiye arabuni wetu, anayetuweka alama, yeye tuliyeachiwa kama msaada, yeye ajuaye kufumbua yote mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la pili la eneo la maombi. Jambo la tatu la eneo la maombi ni shukurani. Shukuru, imba, abudu, sujudu. Bwana Yesu asifiwe. Imba, shukuru, sujudu na umwabudu Mungu. Zaburi ya 100 mstari wake wa kwanza mpaka ule wake wa 4, wa Tesaloniki wa kwanza 5:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo muhimu ya kufanya, maeneo muhimu ya kufanya unapoingia ndani ya maombi. Jambo la nne, kupokea. Katika hali ya kupokea, subiri, kesha, sikiliza, andika, tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kusubiri majibu yako, neno linataka kutuambia tusubiri, tukeshe, tukeshe katika kusubiri, tusikilize kile ambacho Mungu atatuambia, atakachosema nasi kwa usingizi, kwa ndoto. Tuendelee kusikiliza, tuendelee kuandika hata yale ambayo Bwana ametenda, ametuambia, amesemezana nasi, tuweke kumbukumbu, tutafakari ukuu wa Mungu pamoja na matendo yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Mhubiri sura yake ni ya 5:1 na ile yake 2. Habakuki sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, Habakuki 2 na mstari wake ule ambao ni wa pili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano. Jambo la tano, Jambo la tano linataka kukuambia uombee wengine katika maombi yako, usiache kuombea watu wengine. Ombea watu wengine. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wake ule wa kwanza mpaka ule wake wa 4. Jijengee tabia kuombea wengine, usiwe mchoyo wa maombi, usijipendelee mwenyewe. Bwana anatafuta ni nani atakayesimama ili aweze kusimama mahali palipobomoka ili aweze kupatengeneza. Umepewa mzigo wa maombi, ombea wengine. Una shida, ombea wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Una mahitaji, peleka pia mahitaji ya watu wengine kwa Bwana. Jambo la sita ambalo ni jambo muhimu sana ni lile ambalo linatuambia kuongea na milima. Ongea na milima yote. Usiache kuongea naye. Usiache kuongea naye. Milima yote uongee nayo mpaka uende uitose kileleni. Iambie kuwa kwamba leo nitawang'oa. Leo hamtabaki katika maisha yangu. Leo mnangoleka leo. Mmenizowea kwa muda mrefu. Mmenionea kwa muda mrefu. Mmenifanya nilie kwa muda mrefu. Leo ninawang'oa leo. Leo mtatoka, hamna makao kwangu. Hamna nafasi kwangu, mtatoka. Neno la Mungu katika kitabu cha Marko 11 mstari wake ule ni wa 23. Hilo ni jambo letu ambalo ni jambo letu la sita. Kuna jambo la saba. Kuna jambo la saba ambalo pia ni jambo muhimu sana, natamani pia tusome katika kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wake wa 15. Zaburi ya Daudi 51 mstari wake ule ni wa 15. Zaburi ya 51 mstari wake ambao ni wa 15, neno la Mungu linasema, Ee Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Ni ombi la kumwambia Mungu akuvike nguvu, Mungu afumbue kinywa chako, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akuwezeshe, Mungu akutendee, Mungu akuonekanie, Mungu akujibu, Mungu awe pamoja nawe ili uweze kuzinena sifa zake. Hatuwezi tukanena sifa za Bwana, hatuwezi tukatangaza ukuu wa Bwana asipotutendea, lakini tunautangaza kwa watu, tunapata shuhuda za kushuhudia pale ambapo Bwana anapokuwa anatimiza jambo la miujiza kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 6:11 na Mathayo 7:7. Usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ya utangulizi ambayo nilitaka kukuachia mpendwa, ili tuje tuingie ndani ya somo letu. Kuna mambo 16 kwanza niliyoweza kukuonesha ya yale ambayo tunatakiwa kuyajua kabla tujaingia kwa maombi, tunayoweza kuyasimamia na kufahamu kabla tujaingia kwa maombi ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Na pia kuna mambo haya ambayo ni mambo muhimu ambayo ni maeneo pia ya maombi ambayo tunatakiwa sana tuyafahamu kila tunapoingia kwa maombi, kila tunapopanga maombi, lazima mambo haya pia masaba tuweze pia kuyakumbuka na kuenenda nayo. Kwa hayo machache, Mungu atubariki, neema ya Bwana ipate kutufunika. Naamini kwa wakati mwingine tutaingia sasa katika hali ya maombi. Tutaanza na ombi letu ambalo ni ombi la kwanza. Mungu atakapotupa neema na kibali, mpaka tutaenda kufika kwa ombi la 21. Maombi 21. Jinsi tunavyopaswa kuanza kwa maombi. Kabla tujaanza maombi, tumeona yale yatupasayo kuyatekeleza, yale yatupasayo kuingia kuanza nayo ni yapi, na haya ukiyazingatia, naamini hautahangaika tena kuwa kwamba niko na maombi natakiwa nianze na nini, Niko na maombi. Nitaanza na nini? Nitaanza na msamaha, nitaanza na kushukuru, nitaanza tu kuomba. Tayari nimekwisha kukuachia yote hapo, nimekuachia. Naamini ukiwa mwanafunzi mzuri, basi kuna mengi utakayoyapokea na kuelimika, na hutakuwa tena na maswali, maana majibu ya maswali yako umeyapata katika kiingilio chetu hiki. Mungu atubariki, neema ya Bwana itufunike. Tuombeane wapendwa, Mungu anipe neema ili niweze kuyatoa maneno haya ya Mungu. Wapendwa, usiache kuniombea. Usiache kuniombea, maana wakati mwingine afya yangu si nzuri zaidi. Hata ukinisikia sauti yangu si kama jinsi inavyokuaga. Sauti yangu ina utaratibu, inatoka hata kwa shida. Mungu anipe nguvu na nipe neema ili niweze kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe Mungu. Tulianza na maombi na tufunge na maombi. Tunakushukuru Mungu wa uzima. Tunalisante jina lako. Wewe ni Baba, pokea sifa na utukufu. Asante kwa kuwa pamoja nasi pale tulipoanza Bwana, kiingilio chetu kinachoweza kutuingiza katika maombi yetu tulionayo, somo letu la maombi 21. Bwana, ninakushukuru mwenyewe ukasemezane na watu wako, mwenyewe ukawatendee watu wako, mwenyewe ukawazirishe watu wako, mwenyewe ukawajulishe na kuwapa tafsiri iliyo nyepesi. Bwana, utupe kibali na nguvu na uweza wa kuweza kuiachilia aina haya 21 ya maombi katika mtandao, na watu wako wapate kufaidika chini ya neema yako na chini ya uweza wako. Amani yako na utawala wako viwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Mungu atubariki. Tuko pamoja ndani ya Yesu. Mara nyingine kwa wakati mwingine tuko pamoja. Shalom.